Usafi unaanza na sisi, mazingira kusafisha yanaanza na sisi. Kwa hiyo sisi tukiwa wasafi tukawa tunapasafisha maeneo ambayo tunapoishi, ina maana ni rahisi zaidi to take care of mazingira yetu, yani nje ya majumba yetu itakuwa rahisi zaidi, kwa sababu unapokuwa unatupa labda ganda la ndizi anywhere pale nyumbani kwako, ina maana hata huko barabarani utafanya hivyo hivyo, si ndo mazoea yako, si ndo ulivyojizoelesha? Lakini tukianza na sisi usafi wa pale pale nyumbani na watoto wakatuona, ina maana ile tabia itajijenga na wao pia watakuwa wanasafisha vitu ambavyo viko around them na wao wenyewe pia, sababu usafi pia tunaanza na sisi wenyewe, nywele, kucha, mdomo, harufu ile, nguo, mavazi na kadhalika. Sasa kwa majumbani, maeneo ambayo ni machafu zaidi huwa ni pale jikoni pamoja na kwenye mabafu. Of course hilo tunalifahamu, na ni maeneo ambayo yanatakiwa kuwa yanasafishwa kila muda, yani kila time yanatakiwa yawe masafi, kwa sababu ni sehemu ambazo ndo tunaenda kuingiza chakula kwa mfano, ndo tunaenda kupika chakula kama kwa mfano jikoni, alafu na bafuni of course pia maliwatoni lazima pawe pasafi kwa muda wote. Mwana anashangaa unaenda kwenye public place, labda maofisini au kwenye shughuli, alafu unakuta mtu amejisaidia alafu ha flash hasa huko nyumbani kwake, unajiuliza vipi? Anyway, maeneo ambayo yanabeba uchafu sana majumbani mwetu ni muhimu to share, ni pamoja na hizi nani ya kushikilia mlangoni, ile doorknob hii ya kufungulia mlango, ile handle ile ya mlango, kwa sababu kila mmoja anakuja kugusa pale. Eneo jingine ambao kitu kingine ambacho kinachafuka sana kwa sababu kila mmoja anakigusa ni hizi switch za taa. Switch za taa, maanake nitakuja kuwasha mimi, atakuja kuwasha mtoto wangu, atakuja kuzima dada, kwa hiyo pale kila mmoja anagusa na hujui ametoka wapi au ameshika nini kabla ya pale. Vingine ambavyo vinachafuka sana kwa sababu tunashiriki kuvigusagusa ni remote hizi za TV au keyboards za laptop, za kompyuta na kwingineko ni yale madumu yale ya kuwekea takataka, nayo tunasahau hata kuyasafisha. Kwanza ushaona haya magari ya takataka ya makubwa makubwa ambao yanapita huku mitaani kwetu kuja kukusanya taka. Kwa wewe mkazi wa Dar es Salaam, unaona huwa kama hayaoshwi hivi, yani hayasafishwi, yani lile gari la taka lenyewe liko kama takataka. Kuna maeneo gani mengine ambayo unayajua kwa pale nyumbani ambao wengi wetu tunakuwa tunayagusagusa, kwa hiyo tunachangia kusambaza uchafu au hata magonjwa bila sisi wenyewe kujua. Tunaanza na nyumbani, mind you, tunaanza na nyumbani. Leo ikiwa ni siku ya mazingira duniani. Mimi naitwa Barbara Hassan kama nilivyokuambia awali, tutakuwa wote mpaka saa 3.